Sunna lughatan, neno sunna katika lugha ya Kiarabu ni asiratu hasanatan kanat au qabiha. Asira ni mwenendo, hasanatan kanat au qabiha, sawa sawa huo mwenendo ni mzuri au ni mbaya. Watutlaqu ala tariqa, watutlaqu ala tariqa, na hili neno sunna linakuwa linatumika juu ya njia, hasanatan kanat au sayyi'a, sawa sawa hiyo njia nzuri au ni mbaya. Hii ni maana ya neno sunna katika lugha ya Kiarabu. Amma as-sunnah istilahan, amma tunaposema sunna kiistilah, laha iddatu itlaqat, laha iddatu itlaqat. Neno sunna katika istilah lina matumizi mengi kulingana na watu na fani yao. Al-itlaq al-awwal, matumizi ya kwanza ya sunna huwa ma dhakarahu al-muallif, ni yale matumizi ambayo muallif ameyataja, wa huwa al-maqsud fi hadhihi risala, na hayo ndio maksudio ya sunna katika hii risala ambayo muallif rahimahullah ta'ala amesema, hafidhahullah ta'ala amesema, hiya al-hadiyu alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu ilman wa i'tiqadan wa qawlan wa amalan. Sunna hiya al-hadiyu alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni uongofu ambao alikuwa juu ya huo uongofu Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake, ilman, kielimu, wa i'tiqadan, na kiitikadi, wa qawlan, na kikauli, wa amalan, na kimatendo. Hilo itlaq ya sunna ambayo amekusudia. Wa huwa kullu ma jaa fil kitabi was sunnah, na matumizi ya neno sunna kama alivyokusudia muallif hafidhahullah ta'ala ni kila ambacho kimekuja katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya al-Islam as-sahih alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii maana hii ya sunna hapa ni ule Uislamu ambao amekuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni sahihi. لأجل هذا قال وهي السنة التي يجب اتباعها، nayo ndio sunna ambayo inawajibika mtu kuifuata. Wal-itlaq athani, na matumizi ya pili ya sunna, tutlaqu fi muqabil al-bid'ah, tutlaqu fi muqabil al-bid'ah, linatumika neno sunna likiwa na maana ya kinyume cha bid'ah. Wa hadha al-itlaq yustamalu kathiran fi kutub al-aqaid, na haya matumizi yanatumika sana katika vitabu vya itikadi, bali baadhi ya ahli ilmu wakaandika vitabu hivyo vitabu wakavipa jina la as-sunna wakiwa wanakusudia muqabil al-bid'a, na hii ndiyo maana ya al-i'tiqad au al-aqida. Wal-itlaq ath-thalith, na matumizi ya tatu ya neno sunna, itlaq al-fuqaha, ni matumizi ya watu wa fiqhi. Watu wa fiqhi wanaosema sunna wanakusudia huwa ma yuthabu ala fi'lihi, ma yuthabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, ni kile kitu ambacho mtu anapata thawabu kwa kufanya kwake na wala hastahili kuadhibiwa kwa kuacha kwake. Mfano kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis, kadhalika kama ilivyokuwa kuswali swala za baadia, kadhalika kablia, hizi ni katika sunna. Kadhalika kama ilivyokuwa kiamu al-laili na sunna zingine zisizokuwa hizo ambazo mtu atakapokuwa anafanya anapata thawabu, akiacha na kuwa hapati madhambi. Na haya matumizi ya watu wa fiqh, baadhi ya watu wakayachukua wakaja kuyapeleka mpaka katika vitu vingine ambavyo si sunna kwa maana ya watu wa fiqh. Mfano masala ya kufuga ndevu, wao wakasema kuwa ni sunna. Wanasema kuwa ni sunna wakiwa wanakusudia kwa matumizi ya watu wa fiqh, wakiwa wanakusudia kwamba mtu akifuga ndevu atapata thawabu, akinyoa hatapata madhambi. Kadhalika masala ya kuvaa nisfu saq, mtu kutokuburuza mavazi yake, wao wanasema kuwa ni sunna, wakiwa na maana kwamba kama mtu atafanya hivyo atapata thawabu na asipofanya hivyo hatapata madhambi. Na ufahamu huu si ufahamu sawa, ni ufahamu wa makosa, kwa sababu wamechukua maana ambayo ni hasa kwa watu wa fiqh, wao wakapeleka mpaka katika vitu vingine. Masala ya kufuga ndevu ni wajib tena kwa makubaliano ya maimamu wote wanne. Na ya baadhi kusema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisema hivyo mtu anasema ndio sunna yenyewe. Maimamu wa madhhabu zote nne wanasema swala la kufuga ndevu ni wajibu, na mtu anapokuwa ananyoa ndevu anakuwa anafanya jambo la haramu. Sasa kwa maana ya watu wa fiqh, kufuga ndevu haiwezi kuwa ni sunna, na itakuwa ni sunna kwa makusudio ya sahib hadhihi risala, kuwa ni kila ambacho amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa matumizi haya taban ni sunna, kwa sababu matumizi hata swala za faradhi ni sunna, hata funga ni sunna kama alivyokusudia mwandishi wa hii risala. Lakini tukirudi kwa watu wa fiqh, kufuga ndevu sio sunna bali ni wajibu. Sasa watu walipokuja kuchukua huku fahamu, na wao kila wanaposikia neno sunna wakawa wanafafanua kwa maana hii, shida ikawa ni kubwa, mpaka wakafikia hatua ya kuhalalisha watu wao ni wenye kunyoa ndevu zao, wakiwa wanasema kuwa ni sunna, mtu akifuga ni sunna tu. Kumbe wanayosema si sawasawa. Baada ya kusema hivi, wanakuwa wanawapoteza watu na kuwatoa katika njia sawasawa na kuwafanya wao wenye kupata madhambi na mfano wa vitu kama hivi. Walitlaqu arabi, na matumizi ya nne katika matumizi ya neno sunna, itlaqu al-usuliyin, itlaqu al-usuliyin, matumizi ya watu wa usul al-fiqh, matumizi ya watu wa usul al-fiqh. Watu wa usul al-fiqh wanaposema neno sunna wanakusudia hiya ma udhifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au takririn mimma yasluhu an yakuna dalilan ala hukm shar'i. Hiya ma udhifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kile kitu ambacho kimeegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin, miongoni mwa kauli, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au kukiri, kumefanyika kitu mbele yake kakiri, mimma yasluhu an yakuna dalilan ala hukmin shar'iyyin, katika kile ambacho kinafaa kuwa ni dalili juu ya hukumu ya kisheria. Hiyo ndio sunna kwa watu wa usul fiqh, kwa sababu wao wanaangalia adilla ili wafike katika hukumu ya kisheria, kwamba je, mtu atakapokuwa amefanya hivi, hicho atakachokifanya kitakuwa ni haram, kitakuwa ni wajib, kitakuwa ni makruh au kitakuwaje? Kwa wao wanaangalia vile ambavyo vimeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vikawa vinafaa kuwa ni dalili juu ya hukumu ya kisheria. Na ndio maana kwa msingi huu watu wa usul fiqh Sunna kwa wao hawataji sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawataji kwamba mfano alikuwa kadha, alikuwa kadha, hawataji katika sunna. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa navyo, lakini hakuna kinachopatikana katika hukumu za sheria. Na wao wanachoangalia, wanaangalia dalili ili kufika katika hukumu za sheria. Wal itlaqul khamis, na matumizi ya tano, itlaqul muhaddithina, ni matumizi ya neno sunna kwa watu wa hadithi. Muhaddithun wanaosema neno sunna wanakusudia hiya ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au takririn au sifatin khulqiyatin au khalqiyya. Hiya ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kila ambacho kinaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, miongoni mwa kauli, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au kukiri, au sifa ambayo inaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khulqiyatin, sifa za kitabia, au khalqiyatin, au sifa za kimaumbile. Kwa hiyo watu wa hadithi maana yao ni pana zaidi kuliko watu ambao wanakusudia neno sunna kama ilivyokuwa watu wa fiqh au kwa watu wa usul al-fiqh. Lakini maana ambayo ni aamu zaidi ya hilo ni maana ambayo amekusudia sahib hadhihi risala, yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kielimu na kiitikadi na kikauli na kimatendo, ikiwa na maana kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa kitakuwa ndani ya Qur'an au kitakuwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma naqala qawla Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala faqala, qala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, amesema Ibn Rajab, was-sunnatu hiya at-tariqatu al-maslukatu fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam وخلفاؤه الراشدون من الاعتقادات والأعمال والأقوال، وهذه هي السنة الكاملة. والسنة هي الطريقة المسلوقة، سنة ni njia yenye kupitwa. Fayashmalu dhalika, ikishakuwa hivyo linakusanya hilo atamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam, kushikamana na yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu rashiduna, na makhalifa wake waongofu, min al-i'tiqadati, katika itikadi, wal a'mali, na matendo, wal aqwali, na maneno. Wa hadhihi hiya sunnatu al-kamila, na hii ndiyo sunna yenye kukamilika iliyoko katika hali ya ukamilifu. Wa hiya al-Islam as-sahih, na hii sunna hii ndio Uislamu sahihi. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na amesema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, as-sunnatu hiya ittiba'u athari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam batinan wa zahiran wattiba'u sabili as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal-ansar. As-sunnah, neno sunna maana yake hiya ittiba'u athari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam batinan wa zahiran, kindani na kinje, kisiri na kidhahir, wattiba'u sabili sabiqin alawwalin, na kufuata njia ya waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na al-ansar. Wa hiya salafia, na hiyo ndio salafia.